28 na 7 inasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yetu, Kristo ndani yetu. So tukasema nini? Neno Kristo ndani yetu ama ndani yako ni sawa na kusema Roho Mtakatifu ndani yako ama Roho ndani yako. Neno kusema Kristo ndani yetu ni kama kusema Roho Mtakatifu ndani yako ama ndani yetu. So kukaliwa na Roho ndani yetu ni uzima ndani yetu. Kukaliwa na Roho, kukaliwa na Roho Mtakatifu, kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, yaani kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yetu ni uzima ndani yetu. Huyo Roho ndiye uzima ndani yetu. Hivyo mwamini ana uzima wa Kristo. Mwamini ana uzima wa Kristo ndani yake. Kukaliwa na Roho ndio kuwa na uzima ndani yako. So mwamini ana uzima wa Kristo. Kufa, kusikwa na kufufuka kwa Yesu kulifanya kupatikana kwa sawati kwa ubinadamu ama kupatikana kwa sawati kwa kwetu sisi wanadamu. Mtu anaposikia Injili na kuamini katika ufufuo wa Yesu anaokolewa na kuwa na uzima wa milele. Mtu anapofanya nini? Maana nimesema kwamba kufa, kusikwa na kufufuka kwa Yesu kulifanya kupatikana kwa sawati kwa ubinadamu. Kwa ubinadamu ama kwa wanadamu. So mtu anaposikia Injili na kuamini katika ufufuo wa Yesu anaokolewa na kuwa na uzima wa milele ndani yake. Mtu huyu amehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mtu anapoamini Injili, mtu anapoamini Injili, unaokolewa. Unaposikia Injili na kuamini katika ufufuo wa Yesu, unaokolewa na kuwa na uzima wa milele. So mtu huyu amehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So umepita kutoka mautini na kuingia uzimani na hautapotea kamwe. Haleluya.
Amen.
Hautapotea kamwe. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13 anasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya.
Amen.
Alafu John chapter 5:24. John chapter 5:24 anasemaje? John chapter 5:24 anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. So tukumbuke maneno ya Paulo katika barua yake kwa Warumi 8:2, Warumi 8:2, tutukumbushe Warumi 8:2, Warumi 8:2 alafu mpaka Warumi 8:2 alafu 10. Warumi 8:2 nasema Warumi 8:2 10 8:2, Warumi 8:2 nasema nini? Anasema kwa sababu sheria ya roho uzima ulio ule roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Alafu namba 10 anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya. So kwa maneno mengine tunafanya nini? Kwa maneno mengine, katika wokovu tulichopokea katika Kristo ni roho yake. Katika wokovu kile tulichopokea, Kwa maneno mengine, katika wokovu tulichopokea katika Kristo ni roho yake, na hiyo roho ni uzima wa milele ndani yetu, ambayo ndiyo uzima. Kwa maneno mengine, katika wokovu tulichopokea katika Kristo ni roho yake ambayo ndiyo uzima. Hivyo ni kusema kama ilivyofanya nini, ilivyoelezwa hapo awali, kukaliwa na roho ndani yetu ama ndani ya mwamini ni uzima, ni uzima wa milele ndani yetu. So mwana ana roho ya Mungu, Mwana ana roho ya Mungu. Na wewe kama unaamini, wewe unaitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Unaitwa mwana wa Mungu kwa sababu umepokea roho ya kufanywa mwana. Tumepokea roho ya kufanywa wana. So sisi ni wana wa Mungu. Roho huyu aondoki, anakaa kwako, yaani anakaa kwako milele. Baada ya kuwa umempokea huyu roho haondoki, anakaa kwako milele. Achana sasa na kufanya maombi feki ya kuomba roho kwa Mungu. Achana na kufanya maombi feki ya kuomba roho kwa Mungu. Mungu hana roho mwingine wa kukupatia, ameshakupatia ulipoamini. Amini huyo afanya kazi kwako, wacha kuomba. So chochote kinachomfanya Mungu kuwa Mungu kinakaa ndani ya mwamini. Chochote kinachofanya Mungu kuwa nani? Mungu, kinakaa ndani ya mwamini. Kwa lugha nyingine, Mungu amechimaliza ndani ya mwamini, ana roho yake na nguvu yake yote ndani yako. Ameleta kila kitu ndani yako, hakuna kila amepakisha nje. Yeye amechimaliza kabisa, amechikamua kweli, yaani nguvu, uhai wake, utajiri wote wa Mungu ameuhamishia ndani yako. Kinachomfanya awe Mungu, haki yake Mungu ameileta kwako. Utakatifu wote wa Mungu ameuleta kwako, hauondoki kwa chochote. Huwezi ukaimarisha haki hiyo. Haki umeipokea na iko hapo. Hakuna mwenye ana haki zaidi ya mwingine. Haki haiongezeki, uzima hauongezeki. Hati huyu ana uzima mwingi na huyu ana uzima kidogo. Ni kitu ambacho kimeshatolewa na kiko ndani yako milele. So acha kuomba maombi ya kufanya nini? Maombi ya manyonge. Acha kuomba maombi manyonge. Wacha kuomba maombi manyonge ya kusema naomba Roho Mtakatifu ama Mungu anipe roho yake. Achilia utajiri ulio ndani yako, kisha tembea katika huo. Achilia utajiri katika watu. Utajiri huu ni Kristo. Achilia huyu Kristo katika maisha ya watu. Haleluya.
Amen.
So Baba amekupenda. Baba amekupenda. Baba amekupenda sana. Una roho ya Mungu milele. Haleluya.
Amen.
Una roho ya Mungu milele.
Milele.
So kama ulikuwa unafuatilia hili somo, tumefika tamati wa somo letu, tutaachia hapo. Na tumetamatisha kwa kusemaje? Wacha maombi manyonge ya kuomba roho. Wewe una roho ya Mungu milele. Jisikie kabisa, muone ndani yako, furahia roho ndani yako, furahia uzima wa Kristo ndani yako. Yaani furahia, jione umeshinda ulimwengu. Maanake maandiko yanasema wote walio wa Mungu wameshinda ulimwengu tayari. Jisikia kwamba nimeshinda. Amini, ona hivyo, sema hivyo, furahia hivyo. Haleluya. Natembea katika hiyo. Haleluya. So muamini ana Roho Mtakatifu ndani yake na amekaa ndani yake milele. Tusimame. Amen.